Tena hii ni Benciko Creativity na leo tuko Magomeni Kota. Kama unavyoona hapo nyuma Magomeni Kota, na leo tumekuja kumtembelea kijana mwenzetu. Amefungua genge lake actually. Naweza ni genge la kishua. Si unajua tena genge la kishua ni zuri. Nimesikia hadi kwenye hili genge bwana kuna ice cream na ndio tunachokimbilia sasa hivi. So kijana mwenzangu utajifunza mengi, utasikiliza vingi kutoka kwake and I hope utajifunza vitu vingi sana from yeye na idea yake ya genge. Alianziaje, kwa sababu I guess tutakuwa inspired wote, na mimi pia niko tayari kujifunza. Yeah, karibu kwenye A Step. Odi odi, mambo
Karibu mteja. Poa. Karibu.
ni aje? Nimesikia kwanza hapa kuna ice cream.
Fresh zipo.
Mimi nataka ice cream.
Aina gani balcony? Kuna balcony hapo.
Kuna balcony na nini?
Kuna cream, kuna strawberry, kuna ukwaju na coffee.
Coffee. Sijui kula coffee. Nipe coffee kwanza.
Sijui kula coffee.
Nipe coffee kwanza nionje.
Swali, coffee umepata. Kahawa kwa Kiswahili.
Okay.
Sija kujua coffee kwa makofi ni kahawa.
Hamna, ni coffee.
Yeah.
Okay, hapa hivi tuko kwenye genge letu na mimi nimeshaanza na ice cream. Hivyo ushakuona kwenye genge kuna ice cream. Ni genge letu tu hapa Magomeni Kota. Hello, naitwa Gide na this is Benciko Creativity. Leo hatuimbi, tuko kwenye next step. Tuko Magomeni, Magomeni Kota leo, na leo tuko na kijana wetu mpambaikaji, mchakarikaji, tuko kwenye genge lake. Sio genge, genge la kishua. Mimi naliita genge la kishua. So bro wetu yuko hapa kwa ajili ya kutuonyesha like a step yake kwenye genge lake. How is it? So
Asante sana. Kwa majina naitwa Jackson Nicholas Mwakajube, ni CEO wa genge letu. Yeah.
okay. Idea hii la genge letu ilianzia wapi yani? How did it come, genge letu?
Idea ya genge letu ni idea ambayo imetokana na kitu kinaitwa ubunifu, kwamba hapa kama mnavyofahamu ile eneo la Magomeni Kota ni eneo jipya la makazi, na sehemu yoyote yenye makazi kuna huduma mbalimbali ambazo inabidi ziwepo kama magenge, duka, nini. Sasa nikajiuliza genge tushazoea kila siku magenge ni kitu fulani ambacho kinaonekanaga kwamba kiko loko, kiko smart. Tufanyaje, tu advance vipi tupate kitu tofauti ambacho mtu akija ananunua kitu anaridhika in good condition. Nikaplani kitu genge kama hii ambayo kidogo nyinyi mnaita genge ya kishua, lakini mimi najua mimi naiita advanced genge, kidogo genge la kitofauti. Jina la genge letu ni neno fulani ambalo jepesi kutamkika, afu hichi kitu mimi nimekifanya kama cha kwetu wote, sio cha kwangu peke yangu, cha watu wote. Yani hata ukikaa huko bwana, nataka kuchukua kitu kwenye genge letu la kwako pia. Yes.
Kwa nini genge? Why usingeanzisha labda maybe, unajua watu tunapenda kula, so unajua kwa haraka haraka mtu mwingine angesema hapa kuna makazi, mimi ningeanzisha labda kibanda cha chipsi, ningeweka maybe juice point. Why genge?
Hizo zote ni idea. Sasa kwenye idea unakuwa mtu na idea nyingi nyingi nyingi, lakini kuna moja best ambayo unaona nitaifit na nitaiendesha vizuri kwa nani, kwa utaratibu. Mimi nikaona ni genge. Alafu unajua genge ni kitu ambacho lazima katika daily life lazima mtu aende gengeni achukue kitu. Inategemea atachukua kwa kila siku au atachukua kwa batch. Batch ikimaanisha kwa wingi, kwamba kila baada ya wiki au kila siku au kila baada ya mwezi, baada ya hivyo.
Hapo nimekuelewa. Kwa kweli hata ingekuwa mimi, kwa sababu genge letu liko karibu, ningekuwa nakuja kushop maybe kila siku kuliko niende labda Kariakoo au wapi nikanunue vitu vya wiki. Okay, mtu akiwa anaanzisha biashara au kitu, lazima kuna kitu kinaitwa capital, mtaji. So, yani how did you get huu mtaji, like maybe loan kutoka kwenye benki au saving? So unajua
Obvious, mimi ni mfanyakazi wa taasisi kidogo nisingependa kuitaja, Kwa hiyo kama mfanyakazi napata mshahara. Mshahara una mahesabu yake, kila kitu na saving. In short, hii kitu imesaidia sana kwa ajili ya saving. Yes. Yeah.
Okay, hapo kwenye the power of saving na kuelewa vizuri sana, na watu ambao I guess wanao save wanaelewa the power of saving. So duration ya genge letu ina muda gani? Maybe miezi 6, mwaka?
Genge letu haina muda mrefu. Naweza nikasema ina mwezi mmoja na wiki kadhaa. Yeah.
Okay.
Ni kitu tu kimeanza juzi, imeanza tarehe 14 mwezi wa 5 mpaka sasa hivi ongoing. Nashukuru Mungu.
Well, inaonekana uko vizuri, hongera. So mapokeo ya genge letu kwa mara ya kwanza yani ilikuwaje?
Nashukuru Mungu, mara mapokeo sio mabaya. Yaani mimi kitu ambacho nilikuwa nategemea au na expect na kitu ambacho nakiona, I say ni jambo moja ya kumshukuru Mungu, yaani kitu ambacho kimekuja mara mbili yake au mara tatu yake ambavyo mimi nilikuwa nategemea. Yeah, kwa mapokeo ni mazuri mno.
Ndani ya huu mwezi mmoja hapa ya genge letu umekutana na usumbufu gani wa wateja, difficulties au nini?
Changamoto zipo katika kila jambo. Sasa tukija kwenye changamoto za hapa kwenye genge letu au kwenye genge lolote lile ambao wako advanced kidogo kama sisi, kitu inaitwa kwenye upande wa delivery. Delivery ni changamoto sana. Unakuta mteja anakupa order, sawa. Hiyo order yeye mwenzako ameplan aipate saa 4. Amekupa order labda saa 3 huko na dakika 40 au na dakika 50, anataka saa 4 kamili mzigo ameupata. Kwa hiyo ukichelewesha kidogo delivery, complain zile hivyo, au mtu akipata kitu ambacho hajaridhika nacho, labda yeye target yake anataka nyanya iwe, I mean, iwe kubwa, iwe hivi na hivi, lakini kwenye biashara huwezi ukampa zote kubwa, lazima utamchanganyia. So pale, bwana, mbona umenipa nyanya zote ndogo, au mbona umenichanganyia kubwa, mimi nataka kubwa tu peke yake. Kwa hiyo complain kama hizo. Wengine ndio hivyo umbali, lakini sisi popote tunakufikia. Changamoto.
Hapo kwenye delivery mwenyewe na experience kidogo, kwa sababu muda mwingine unaweza ukampelekea mteja kitu akasema mimi sikuwa nataka hiki, labda nilikuwa nataka labda cha aina hii, kama ulivyosema nataka nyanya zote ziwe kubwa, kitu ambacho kwa genge haiwezekani, lazima uchanganyiwe. Okay, ulishai kuchanganya oda kwenye delivery?
Hiyo imesha kutokea. Imesha kutokea.
Ilikuwaje?
Ilikuwa kuna sehemu singependa kuitaja, ni Sports Bar. Ya, kwa nachukua mzigo mkubwa kidogo. So alafu pia kwa kuna delivery nyingine nilikuwa nafanya kwa watu binafsi majumbani. Sasa kuna ilikuwa ni njegere na viazi. Sasa hawa watu wa huku kwenye hii spot wakapelekewa njegere wakati wao walikuwa wanataka viazi. Kwa ile kaa chini, vitu vimechanganywa. Kwa hiyo ikapelekea tena hasara, mtu atoke aende akafuate kule, alete huku, na hiyo yote inakuwa ni loss ya kwenye genge.
Kitu gani ambacho kinakutia moyo kila siku katika kufanya hii biashara ya genge ndani ya muda mfupi, yani kiasi kwamba unasema mimi siliachi genge yani?
Okay. Kitu ambacho kinanitia moyo niweze kusema kwamba the way inavyokuwa kila siku aisee, inazidi kunitia moyo kwamba da, kwa nini tusingefanya hii kitu before, hata kabla watu yani hawajahamia, tungekuwa tuna supply hata kwa watu wengine hapa hapa ambao wapo. Ni kitu ambacho kinakuwa kila siku, kwa kinanipa sana moyo. Sema kidogo eneo finyu ni dogo, kwa tumebaki hivi hivi, japokuwa nashukuru na hapo kwa hili. Sio.
Naona watu wa Magomeni Kota wametisha sana. Familia na marafiki wamelipokeaje? So unajua tuna sisi vijana like wewe mkaka umeanzisha genge, people are like, ah man, genge why? Unajua eh? So, unajua kijana ana expect labda ufungue duka la nguo, viatu au nini, ya simu, ya vijana wengi sana tunapenda simu. So genge ilikuwaje? Afu na wewe ni wa kiume, like mtu like, ah, this guy genge.
Mimi napenda sana kuwa kitofauti sana.
Familia.
Yaani nyinyi kama mnaenda kulia, mimi napenda nioshe.
Tutafika wote kwa pamoja. Ya, hii kitu umeongea kweli kwamba vijana wengi sasa hivi wamestick sana kwenye vile vitu ambavyo show off kama masimu, sijui maviatu, manguo, yani ile ujana mwingi. Lakini mimi sipo. Mimi nimestick kwenye mambo haya haya. Vitu vidogo vidogo hizi hizi 50 50, hizi 100 100, tupite humu humu tutafika kwa pamoja. Alafu pia kwenye mapokeo, nashukuru Mungu upande wa familia, marafiki, ndugu na jamaa wamepokea jambo vizuri sana. Nashukuru pia. Yeah.
Kwenye social media tumepita pale gengeletu_tz. Social media kwa mfano Instagram hivi, yani umebenefit vipi na social media kama Instagram?
Benefit kwenye social media kama Instagram ni benefit kwa sababu I mean, nime benefit kinamna fulani, japo ndo account bado changa, kwa kuna wale watu wanakuja tu DM, bana hii kitu nzuri, yeah, karibu hivi na hivi, lakini unakuta anaweza akachukua mzigo au asichukue. Kwa ni benefit bado iko ndogo sana, japo tunazidi kupanda. Natumaini ipo mwisho wa siku mambo yatakuwa mazuri upande wa social media.
Yeah, of course. Unajua kwa sisi ambao tunafanya biashara, mimi kwa mfano mimi hata mtu akija maybe DM au kwenye WhatsApp inbox, mimi mtu hata akiniuliza bei hii shilingi ngapi, nakuwa encouraged sana kuendelea kufanya kile kitu kila siku, kwa sababu tu kitendo cha mtu kuulizia that means amekwisha kuwa interested na anapenda kufanya kile kitu. So unamwambia nini kijana ambaye ana idea kama yako? Maybe unajua kuna wengine waga wanakuwa na idea lakini kuimplement waga inakuwa kazi. So yeah, uthubutu. Unamshauri nini kijana kama wewe, yani afanye setup ya aina gani? Labda
Mimi ushauri wangu kwa vijana, tuwe tu wathubutu, vitu vinawezekana. Hata hao mabilionea wakina nani mamilionea, mimi na imani walithubutu kufanya jambo mpaka wamefika walipofika. Kwa hiyo tu na uthubutu, sio waoga. Nakaa na idea ndani, mwisho wa siku unabaki nayo tu hivi hivi, unaongea, unapiga story vijiweni, uthubutu huna.
tunazifungiaga kwenye diary wanasema.
Yeah. Wengi sana tunasemaga kwamba mtaji capital. Capital, mimi nina imani ukiamua, hata kama uko jobless, una ile kitu unapata kidogo 200, I mean hela ndogo ndogo hizi. Hii kitu inaitwa saving. Saving inasaidia sana. Saving unaweza kujiwekea tu muda wako kwamba na malengo kwamba by miezi fulani au by mwaka fulani nimetimiza kitu fulani na thubutu kufanya nini, kufanya ndoto yangu. Yeah, tunaenda. Hata mimi mwenyewe pia sijatoka tu pap pap, nimeenda hivi na hivi. Pata kipato kidogo, nimesave, nimesave, nimesave. Nimekuja nimethubutu. Yeah.
Yeah. Mambo ya sacrifice of course. Okay, kwa mfano ukatokea mtu tu ameona maybe this video, amependa unachokifanya, anataka kumodify zaidi, yani maybe akakupa 500,000 hivi, 500,000 hapo ukipewa chapu unaifanya nini?
Kwa sasa kwa kama hiyo 500,000 unayosemea, I mean nitaendelea tu kuimplement mambo tu kwa kuongeza. Nitaizungusha kwenye business itakuwa kubwa zaidi. Yes. Yeah. Hamna kingine.
Yeah, okay. Kwenye genge, okay, wewe uko kwenye genge. Unapenda kupika?
Hiyo ndio changamoto, mimi kupika sijui sipendi, sijui sijui, lakini ni vitu ambavyo vipo kushoto kwangu. Yeah.
Okay. Tunauza genge hapa hatujui kupika. Okay, hapa kwenye kazi ya genge unafungua 7 days a week au 5 days a week?
7 days a week.
Okay, watu wa Magomeni Kota tuko 7 days a week. Masaa mangapi unafanya kazi?
Saa 1:30 mpaka saa 4:30.
Saa 1 asubuhi hadi saa 4:30 hapo ya usiku inawafavor watu ambao wafanya kazi, unajua watu ambao wanafika fika usiku. Okay. Swali lingine, hasa kuna hizi bidhaa za chakula kama tuseme mchele, nyanya, kuna kipindi nyanya zinapanda bei, kuna kipindi mchele yani unapanda bei, una maintain vipi yani bidhaa zikipanda bei na price yako kui maintain, yani hapo unafanyaje?
Mimi unamaanisha kwamba kumapproach mteja kwamba hichi kitu sasa hivi kipo hivi.
Yeah.
Hapo anyway tu ni changamoto nayo pia, lakini Najitahidi hivyo hivyo kumuelewesha mteja kwamba bwana, sasa hivi kidogo mambo huko kwenye mambo ya, I mean buying price kupo juu, so na huku kidogo tumepanda.
Yeah. Price na change.
Kwa hiyo tumebadilisha hivi, lakini mnamo muda fulani tunatumaini tutarudi pale pale. Namuelewesha, kuelewa, naendelea kufanya biashara.
Hapo kwenye genge lako nakopesha?
Ndio tunaanza. Hapana, bado hajafikia huko.
Okay, jamani genge letu hatukopeshi bado. So ukija hapa uwe umejipanga kidogo. Okay, so langu lingine naweza nikasema maamuzi gani ya busara ushawahi kuifanyia pesa yako? Yaani ambao unasema ile hela fulani niliyopata kipindi fulani nilifanya kitu hapa.
Hela fulani nilipata kipindi fulani kupitia nini sasa? Kupitia igenge au kupitia nini?
Yaani kupitia, yani popote pale, not only sio genge, yani popote pale kitu gani ambacho yani ulifanyia haki pesa ambayo ulikuwa umeipata?
Maybe mimi kiufupi bana, mimi sipendi kuongea mambo yangu ambayo nayafanya.
Yeah, okay.
Lakini pesa tunapata hivyo hivyo, tunafanya mambo mazuri.
Kwenye genge letu, hii biashara yako ambayo unaifanya, kuna mtu ambaye unamwangalia sana ambaye anafanya biashara kama yako, yaani unakuwa inspired na yeye, au kwa mfano mtu anaweza kusema labda mimi napenda food business na namwangalia sana Shishi, maybe naangalia sana Food Lovers TZ, na naangalia sana hawa, yani wewe unamwangalia nani au kwa wewe kama
Ndio maana nakwambia mimi niko tofauti sana. Si hata kufikiria kwamba kumwangalia mtu, mimi nipo kama mimi kama mimi. Yes.
1 month tangu umeanza genge letu and yani iko vizuri sana, yani inatia moyo actually, ina inspire sana. So tuone wapi genge letu 5 years to come?
Tuone wapi genge letu 5 years to come. Ni swala la kumuomba Mungu. Lakini mimi mategemeo yangu 5 years to come, hii inakuwa ni supermarket ya Kiswahili ya kibongobongo, kama slogan yetu inavyosema, tule vya kwetu. Yes.
Wenyewe wanasema grocery. I guess itakuwa grocery ya kishua. Genge letu la kishua. So genge letu hapo bwana lina design kali sana. It's simple, it's good. Yani sijui nisemeje. Kwa mtu ambaye anapenda mambo mazuri lazima atakuwa attracted. Yani unajua mtu waga tunakuwa attracted na vitu vidogo like design. Design yako hapo hivi unampa neno gani yani hapo?
Designer mimi mwenyewe. Hapa labda nimshukuru fundi, mafundi wetu hawa tu una nani, chukua huko nampa tu michoro yako bwana, nataka hiki kitu hivi hivi na hivi na hivi. Yeah. Designer mimi mwenyewe, mimi ni mpekenyuzi sana kwenye mambo ya mitandao. Yeah, hivi vitu nadhani mnafahamu genge kama hizi zinakuwa maeneo gani, Nairobi, Kenya, huko abroad, wapi wapi. Kwa mimi nimejitahidi sana kuangalia kule, nikafikiria hapa Bongo. Ili si genge, sasa ni Bongo hatuna hichi kitu. Lete tuthubutu nijaribu kufanya hichi kitu hapa. Na fundi wetu utaweza? Si nzuri nikapata fundi. Umeona katisha.
Yeah. Uko vizuri sana. Yani so tu, yani sijui nisemeje, niseme kama this is more than creativity. Yani umeenda out of bond yani. Okay, kwenye social medias wanakupataje, au kama kuna namba ya simu, mtu yuko hapa Magomeni Kota hajui kama kuna genge, so maybe yuko nyumbani kachoka, anataka vitu vya chap chap kwa haraka, unamfikiaje?
Kwa social media huko Instagram tunapatikana kwa genge letu _tz. Ya namba ya WhatsApp kama hiyo inayopita mimi mbele hapo, kuna Tigo na ya Voda, ya kuna TikTok pia tunapatikana kwa genge letu _tz. Ya hivyo tu.
Okay, kama ulivyosikia TikTok pia tupo jamani, hatujirekodi tu. Sio tu video za kufurahisha, but we also do business. So gengeletu_tz kwenye Instagram, na namba za simu pia ukitaka kupiga, unataka delivery huko Magomeni Mapipa, huko wapi Manzese, huko Posta, genge letu tunakufikia. So thank you for being with us kwenye Benciko Creativity a Step, and this is another step with our brother hapa, na I'm sure umekuwa inspired sana. Mimi pia nimekuwa inspired. So tukutane tena next time. Leo tulikuwa Magomeni Kota. Kama unakuja na mwendo kasi, daladala unashuka Magomeni Usalama, TANESCO pale, unaingia ndani kidogo, then utatukuta hapa. Asante.